Nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee aliyotupatia kufika katika ibada ya siku ya leo.
I would like to thank God for this privileged opportunity.
Na nipende kumshukuru Mungu ya kwamba ametutunuku hai mpaka leo tuko salama, jina lake litukuzwe.
And I would like to thank God that He has granted us life even now. May His name be glorified.
Na binafsi napenda kumshukuru Mungu kunipatia fursa ya kusimama mbele yenu tena,
I would like to thank God for this opportunity to stand before you,
kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu kupata fursa kama hii.
for it is something to thank God to having this opportunity.
Pende kumshukuru pia mtazamaji anayetufuatilia kupitia mtandao.
I would like to thank the viewer who is following us online.
Mungu aendelee kumbariki zaidi na zaidi.
May God bless you more and more.
Kama unayo furaha pia na wewe unaweza kupunga mkono.
And if you are happy, please wave.
Basi ni namshukuru Mungu kwa ajili yenu.
I thank God for you.
Siku ya leo ilikuwa ni siku maalum kabisa
Today was a very special day,
ambayo ilikuwa ni ya Pasaka.
which was a day for the Feast of Passover.
Na naamini kila mmoja amekutana na Bwana kwa namna ya pekee.
And I do believe that everyone has met the Lord in a special way.
Na Bwana anaendelea kutupatanisha kila siku, lakini leo ilikuwa ni siku ya pekee kabisa.
God is reconciling us to Himself every day, but today was a peculiar day.
Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa wale mliojitoa kuja kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana.
So I thank God for those who were willing to participate in the Lord's Supper.
Tulikuwa na mfululizo wa masomo ya uwakili katika wiki hii,
We were in a series of week of stewardship lessons,
na mchungaji amekuwa akizungumza na sisi katika masomo ya uwakili,
and the pastor has been talking with us about the subject.
na leo tunahitimisha haya mambo ya uwakili
And today we are concluding these matters with regard to stewardship,
kwa kanisa letu la Waadventista wa Sabato Nambala.
just in our local church, Nambala.
Lakini pia makanisa mengine yako yakiendelea na programu hizo,
But also other churches are continuing with the same similar programs,
ambapo pia na leo wanahitimisha katika makanisa yao.
who they also are concluding in the local churches.
Lakini mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia
But the viewer who has been following us,
leo, sasa tunaweza tukahitimisha
today we can conclude this one.
na somo letu la jioni ya leo lina kichwa kinachosema
And the subject matter of this evening is entitled,
umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What Have You Offered for the Lord?
Umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for the Lord?
Limekaa kama swali hivi, lakini ni kama sentence pia.
It's just like a question, but it is also a statement.
Lakini Waswahili wanasema ya kwamba hilo ni swali.
But the Swahili people say, no, that's a question.
Umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for the Lord?
Ndilo somo letu jioni ya leo.
That is our subject matter this evening.
Wiki hii tumekuwa tukijifunza namna ya kumtolea Bwana.
This week we have been learning about how to offer to the Lord.
Mahali fulani katika kitabu cha Malaki 3 anasema
Somewhere in the book of Malachi chapter 3, verse 8 through 10.
fungu la 8 mpaka 10 pale. Anasema leteni zaka kamili ghalani,
It says, bring tithes into the storehouse,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
that there may be meat in my house.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
And test me thus, says the Lord of hosts,
Mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
that you may know if I will not open the windows of heavens and pour blessings unto you,
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
that there be no place.
Tumefundishwa vizuri katika wiki hii
We have been well taught in this week
kwa namna ya kumtolea Mungu zaka na sadaka.
about the manner of offering to the Lord our tithes and offerings.
Sasa imebaki kwako ya kwamba umemtolea nini Mungu.
Now this remains to be yours personally. What have you offered for the Lord?
Siku ya leo tunapokuwa tunahitimisha masomo haya,
This evening, as we conclude these subjects,
nilikuwa napenda tutafakari ya kwamba sasa tumemtolea nini Mungu.
I would like us to contemplate on this, that what have we offered to the Lord?
Wewe litakuwa ni Swali lako kama sio leo litaendelea kuwa katika akili yako.
It will be your personal question today, or it will continue roaming in your mind.
Uwe unajiuliza ya kwamba umemtolea nini Mungu?
Asking yourself, what have you offered for the Lord?
Je, pia imetosha?
And is it what you offered enough?
Umeridhika?
Are you satisfied?
Historia inaonyesha
The history indicates that
ya kwamba wana wa Israeli walitekwa wakapelekwa utumwani,
the Israelites were captives and went into captivity.
na wakapelekwa utumwani huko Babeli,
And they were captives in Babylon.
wakakaa huko,
And they stayed there
wakatumikia huko Babeli
and they served there in the land of Babylon,
kama watumwa.
just like slaves.
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ezra,
But the Bible says in the book of Ezra
anapoingia mfalme Koreshi katika utawala baada ya kuangushwa kwa Babeli,
that when King Cyrus enters after the fall of the Babylonian Empire, the Bible says,
Biblia inatuambia fungu la kwanza
just the first verse
la kitabu cha Ezra,
of the book of Ezra, the Bible says
anasema ikawa mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi
that, and it came to pass in the first year of Cyrus the king,
mfalme wa Uajemi,
the king of the Medes,
ili kwamba neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimia.
so that the word of the Lord that was spoken through Prophet Jeremiah might be fulfilled.
Bwana akamwamsha roho yake Koreshi
The Lord stirred up the spirit of Cyrus, king of Persia,
mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote.
that he made a proclamation throughout his kingdom
Akaandika pia akisema,
and put also in writings saying,
Mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi:
thus says Cyrus the king of Persia,
Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia,
the Lord God of heaven has given me all the kingdoms of the earth,
naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu
and has charged me to build him a house in Jerusalem, which is in Judah.
iliyoko Yuda. Anasema basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake,
Who is there among you of all his people,
Bwana Mungu wake
his God
na awe pamoja naye,
be with him,
na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda,
and let him go up to Jerusalem, which is in Judah,
akaijenge nyumba ya Bwana
and build the house of the Lord, God of Israel.
Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu.
He is the God,
Ile nyumba iliyoko kule Yerusalemu.
which is the house which is in Jerusalem.
Fungu la 4 linasema,
And the first verse, the Bible says,
na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote
and whomsoever remains in any place where he sojourns,
akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na mtu wa mahali pake
let the man of the place help him with silver, with gold, and with goods, and with animals,
kwa fedha, kwa dhahabu, kwa mali na wanyama, zaidi ya kitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu
beside the free wills that is offered
kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu.
for the house of the Lord God which is in Jerusalem.
Kila kitu kilichoko kwa hiari ya mtu.
That everything there is just by willingness.
Mwingine anaweza kusema mimi Bwana sina fedha.
Someone may say, I don't have some money.
Mimi Bwana unajua mimi sina ng'ombe.
That you see, I don't have beasts.
Mwingine anasema mimi sina kuku.
Someone may say, I don't have even chickens.
Mwingine anasema sina mbuzi.
Someone says, I don't have goats.
Nitamtolea nini Bwana?
What can I offer to the Lord?
Anasema kila kitu kilichotolewa kwa hiari ya moyo.
And he say, everything that is offered is through free will offerings.
Kwa maana ya kwamba huwezi kumwambia Bwana mimi sina cha kukutolea kwa hiari ya moyo.
So therefore, you cannot tell the Lord that I have nothing to offer you willingly.
Alitupatia kuvisimamia,
He granted us to be overseers,
lakini anahitaji tumtolee sasa kwa hiari ya moyo.
but He wants us to offer back to Him just through free will.
Kwa maana ya kwamba bila kusukumwa.
That is to say, without force.
Hiyo inaweza ikatusaidia
That may assist us as a church
kama kanisa kuweza kutoa kwa ajili ya Bwana,
to be able to offer for the Lord.
kwa maana ya kwamba unapokuwa tu umeitwa mtu mwenye akili timamu,
For when you are called an upright-minded person,
utambue kwamba unacho kitu cha kumtolea Bwana.
you should know that you have something to offer to the Lord.
Kama basi vyote hauna, lakini nguvu zako mwenyewe
If even you don't have anything, but even your strengths, you offer your strengths for the Lord.
unaitoa kwa ajili ya Bwana. Wewe unasema mimi nguvu sitaki kuiweka,
You say, no, I don't want to invest my strengths there.
lakini unazo mali unazitoa kwa ajili ya nani?
But you have goods, you can offer them for the Lord.
Kwa ajili ya Bwana. Mwingine anasema basi mimi sina mali,
Someone says, I don't have money.
lakini umepewa muda.
But you are given time.
Basi huo muda ni mara ngapi umeutoa kwa ajili ya Bwana?
Even the time that you have, how many times have you offered your time for the Lord?
Au Bwana ana muda kidogo katika maisha yako?
Or the Lord has a very little time in your life.
Tumeitwa kuwa mawakili.
You are called to be stewards.
Tumtolee Bwana.
That we should offer to the Lord.
Ndio maana swali letu jioni ya leo linauliza
And that's why our question this evening is
ya kwamba umemtolea nini Bwana?
that what have you offered for the Lord?
Niwarudishe kidogo kwenye historia ya kanisa letu.
Let me take you back a little in the history of our church.
Hiyo inaweza ikatusaidia kwa maana ya kuelewa ni wapi tunakotoka.
That one may assist us to understand where we come from.
Mwaka wa 1903
In the year 1903,
tarehe ya 22 mwezi wa 10,
it was 22nd of October,
wenzetu kutoka kule Ujerumani
our brethren from Germany,
walifikiria kwamba sasa kuna haja ya kuipeleka hii injili katika Afrika.
they designed that it was necessary for them to spread the gospel in Africa.
Wakasema ya kwamba tusafiri twende tukapeleke hii injili.
So they said, let's travel and bring this good news.
Kumbuka Mathayo 28 anasema enendeni ulimwenguni kote.
And you know the book of Matthew 28, it says, go ye unto the whole world,
Kwa maana ya kwamba tukaipeleke injili sasa na wao walifikiri kufanya hivyo.
that you should preach the gospel. And they thought of doing the same.
Na wakaona ya kwamba ni vyema wasafiri kutoka huko Ujerumani.
And they saw it bidding that they should travel from Germany.
Wakaja pwani za Afrika Mashariki.
And they came to the coast areas of East Africa.
Wakafika katika ile pwani ya Mombasa
And they arrived at Mombasa.
tarehe ya 9 mwezi wa 11
It was 9th of November, year 1903.
mwaka wa 1903. Hawa watu wawili walikuwa ni Ehlas na Enis.
These two people were Erhas and Ennis.
Ehlas alinishangaza kidogo.
Erhas was amazed me a little.
Yeye alikuwa na mke wake anaitwa Esther.
He had a wife by the name of Esther.
Kuna mtu anaitwa Esther hapa, anyoshe mkono.
And if we do have someone by the name of Esther, please raise up your hand.
Mungu awabariki sana hao wenye majina kama haya.
God bless a lot those people who have such a name.
Kwa nini nasema sentence kama hii?
Why do I say such a sentence?
Esther alikuwa mke wa Ehlas.
Esther was the wife of Erhas.
Lakini Ehlas alimpatia hii ajenda.
But Erhas presented this agenda and told her, we are given the commission
Akamwambia tumepewa utume, natakiwa niende Afrika Mashariki nikapeleke Injili.
that I am supposed to go to East Africa and preach the gospel.
Akamwacha mkewe.
And left his wife
Akamwambia sasa mimi ninaondoka,
and told her that now I am leaving,
lakini tarehe ya kurudi haipo.
but the date of returning is not known.
Wale mliooa mnajua mambo ya familia.
Those who are married knows the issues of families.
Na wengine hata hawataki kutoka, wanahitaji kubaki na familia zao masaa 24 siku 7 za wiki.
And some even do not want to leave their houses. They would like to stay 27 days a week.
Lakini huyu mtu anajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
But this person is offering himself for the work of the Lord.
Anaacha mke wake anakuja Afrika kwa ajili ya kuileta Injili.
Leaving his wife back home, come to Africa to preach the gospel.
Wewe umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for the Lord?
Hii inanishangaza kidogo, mtu mwingine anaitwa Enis.
This amazed me again about this person by the name of Ennis.
Enis ambaye alikuwa ni mhubiri mwenza au mhudumu mwenza wa mishonari mwenza wa Ehlas.
Ennis, who was an assistant to Erhas, he had a spouse.
Yeye alikuwa na mchumba. Wale mlio na wachumba hapa kaeni makini sasa.
He just had a spouse. Those who are having spouses here, please be careful.
Huyu ndugu alikuja, huyu ndugu alimwambia mchumba wake,
This guy told his spouse that I'm going to Africa and I'm going to leave you here
mimi naenda Afrika, sasa nitakuacha na nitaenda kwa ajili ya kazi ya Bwana.
and I'm going for the work of the Lord.
Akaacha mchumba wake kwa ajili ya kuipeleka injili ya Afrika,
And left his dear spouse to bring the gospel to Africa.
ambayo leo sisi tunaifurahia injili hii na tunaipata rahisi rahisi tu hivi.
And today we enjoy this gospel and we can receive just in a simple way.
Lakini wenzetu waliacha mwingine mke, mwingine akaacha mchumba.
The other one left a wife, the other one left a spouse.
Hakuna maisha mazuri kama yale ya uchumba.
There is no such a good time as the time of courtship.
Message kila wakati,
Text messages every now and then.
simu kila wakati, wale wenye wachumba.
Phones every now and then.
Wacha huo wakati ukufikie kama hauna.
Wait for that time. It will come if you don't have one.
Lakini ni kipindi kizuri.
But it's a good time.
Namuona mtu mmoja akifurahi kwa maana ya kwamba wakati utafika.
I can see someone very happy knowing that the time shall come.
Mahusiano yanakuwa ya karibu, lakini huyu mtu aliamua kuacha.
The relationship was too close, but this person decided to sacrifice and said, I'm going to Africa to preach the gospel.
Akasema nitaenda Afrika kuipeleka injili ambayo leo hii sisi tunaifurahia.
This gospel, it's the one today we are enjoying.
Walifika katika hiyo pwani ya Mombasa pale
They arrived at the coast of Mombasa in Kenya.
na tarehe 9 wa mwezi wa 11
That was 9th of November.
wakaonana na gavana wa Ujerumani,
And they met a German governor.
akawaelekeza kwamba nyinyi mlitakiwa kwenda kule Tanganyika.
And it instructed them that you were supposed to go to Tanganyika.
Wakasafiri kwa mwendo wa siku 3,
And so they traveled for 3 days.
wakaifikia bandari ya Dar es Salaam,
And they arrived at the port in Dar es Salaam.
wakakutana na gavana wa Kijerumani pale
And they met a German governor
ambaye aliwakaribisha na wakapata chakula cha jioni.
who invited them, and they had an dinner.
Lakini akawaambia maeneo mnayotakiwa kwenda
But he told them the place with which you are supposed to go is Kilimanjaro.
ni Kilimanjaro. Kipindi hicho hamna mandolini,
In those days there were no cars.
hakuna ile basi inaitwa Esther,
There is no car buses like the Esther Luxury, you know.
hakuna basi inaitwa Loliondo,
There is no buses like Loliondo bus.
hakuna ndege inayoweza kupaa kwenda Kilimanjaro.
There is no planes that can fly from Dar es Salaam to Kilimanjaro.
Lakini walipanda treni
But they boarded a train and traveled to Tanga.
wakasafiri mpaka Tanga. Reli ikaishia hapo.
And then the train, that was the end of the way of the train.
Walitakiwa kusafiri kwenda Kilimanjaro, wafanyeje?
They were supposed to travel to Kilimanjaro. What should they do?
Ilibidi watembee kwa mguu
So they had to walk on foot
kwa ajili ya kuipeleka injili kwa wale mlioko Arusha sasa hivi,
just to preach the gospel to those who are in Arusha today, to those who are in Kilimanjaro today.
kwa wale mlioko Kilimanjaro sasa hivi. Wakaipeleka injili katika hii milima ya Upare.
They brought the gospel into the mountainous areas of Pare.
Walitembea kwa mguu kutoka Tanga mpaka milima ya Upare kule Giti.
They walked on foot from Tanga to Kilimanjaro in the areas of Giti.
Tarehe 25 mwezi wa 12
That was 25th of December,
mwaka 1903 waliingia pale Giti.
year 1903.
Wakanunua ardhi pale
And they bought a piece of land, about 25 acres, just for the Lord.
ekari 25 kwa ajili ya Bwana. Nyinyi leo watoaji wa siku hizi
You today who are offering today,
mnatoa nini kinachowauma ndani ya mioyo yenu?
what do you offer that pains your heart?
Hao walichukua ekari 25 kwa ajili ya Bwana.
They took 25 acres for the Lord.
Wewe umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for the Lord?
Waliacha wake na mchumba kwa ajili ya kuja kwa ajili ya Bwana.
Leaving your spouse.
Wewe umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for the Lord?
Walijitoa maisha yao kwa ajili ya Bwana.
What they offered their lives for the Lord.
Wewe umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for the Lord?
Kazi yao ilionekana
The works was recognized.
mwaka wa 1908
Year 1908,
waliwabatiza watu 6.
They managed to baptize 6 people.
akiwepo mmojawapo anaitwa Andrew.
One of them was Andrew.
Andrew, unaweza kupunga mkono.
Brother Andrew, you can wave, please.
Akabatizwa mwingine anaitwa Abrahamu.
Then was baptized another person by the name of Abraham.
Mzee Abrahamu alikuwepo, Abrahamu mwingine yuko pale, punga mkono.
We do have another Abraham there.
Inafurahisha kweli kweli. Mwingine anaitwa Filipo
It's so amazing. The other one was Filippo, was baptized.
akabatizwa. Mwingine anaitwa Yohana na yeye alibatizwa.
The other one was John and was baptized.
Mwingine anaitwa Lazaro na yeye alibatizwa.
The other one was Lazarus and was baptized.
Roho hizo zilitawanyika duniani, huku unaitwa Tanzania, kwa ajili ya kuipeleka Injili,
These new converts spread all over Tanzania to preach the gospel.
mpaka wakaenda kule Ujitani kule.
They went to the areas of the Jita people.
Na ambaye anazungumza hapa naye ni Mjita, kumbe naye alipata Injili huko huko.
And the speaker is a Jita through that mission.
Wajita wakapata na wenyewe elimu hii,
Even the Jita people got this
wakamjua Kristo, na Uadventista huu ukaendelea kusambaa Tanzania.
gospel. And then Adventist message kept spreading in Tanzania.
Lakini ni kwa ajili ya watu wachache waliojitoa
But that was because of a few people who were willing to offer themselves for the Lord.
kwa ajili ya Bwana. Wewe umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for your God?
Injili hiyo ikaenda ikasambaa mpaka Usukumani
This gospel was preached to the Sukuma land, Bupandagila, the areas of Bupandagila.
kule Bupandagira, Injili ikatawanyika. Leo ipo Tanzania nzima.
Gospel spread today, it is a countrywide.
Na Waadventista tunazungumza kwa ujasiri
And Adventists speak with such confidence,
tukisema ya kwamba nuru hii imetufikia sote.
saying that this light has reached to all of us.
Tunapaswa kuwa na ujasiri wa kuipeleka kwa watu wengine pia.
We ought to be confident enough to send it to other people.
Lakini kazi hii haiwezi kwenda kama sisi wenyewe hatujajitoa.
But this work cannot proceed unless we offer ourselves willingly.
Wewe ulitoa nini? Umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What did you offer for your God?
Wewe umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for the Lord?
Twende tuisome Ezra 2 fungu la 68.
Let's read the book of Ezra chapter 2 verse 68.
Biblia inasemaje?
What does the Bible say?
Wana wa Israeli walifanya nini baada ya kurudi Yerusalemu?
What did the Israelites do when they returned to Jerusalem?
Wao walifanya nini baada ya kurudishwa Yerusalemu?
What did they do after having been returned into Jerusalem?
Anasema katika kitabu cha Ezra 2 fungu la 68.
And in the book of Ezra chapter 2 verse 68 it says, the Bible says,
Biblia inasema, na baadhi ya wakuu wa mbari za baba zao
and some of the chief of the fathers,
hapo walipoifikiria nyumba ya Bwana
when they thought they came to the house of the Lord,
iliyoko Yerusalemu, walitoa mali kwa ukarimu kwa ajili ya nyumba ya Mungu
which is in Jerusalem, offered freely for the house of the Lord of God,
ili kuisimamisha mahali pake.
to set it up in its place.
Anasema fungu la 69, wakatoa kadiri walivyoweza
And verse 69 says that they offered, they gave after their ability,
na kutia katika hazina ya kazi hiyo
and offered unto the treasure for the work
dakoni za dhahabu 61,000
61,000 drams of gold
na manemane za fedha 5,000
and 5,000 pounds of silver
na mavazi 100 ya makuhani.
and 100 priest garments.
Anasema hivyo makuhani na Walawi na baadhi ya watu
So the priests and Levites and some people and the singers and the potters
na waimbaji na mabawabu na Wanethini
and the Nethinims
wakakaa mjini mwao, na Israeli wote wakakaa mjini mwao.
dwelt in their cities.
Hao watu walitoa vitu,
These people, they offered goods, they offered gold.
walitoa dhahabu. Wangapi walishaiona dhahabu? Wanyoshe mkono.
How many of you have ever seen gold?
Ni vitu vyenye thamani.
They are so valuable.
Ni wangapi wanatamani kuishika dhahabu?
How many wish to just touch, to have a touch of gold?
Ni wangapi wanatamani kuimiliki dhahabu?
How many wish to own gold?
Angalau hata kilo moja tu.
Just like 1 kilo.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Inawezekana Mungu akawatokezea siku moja mkaishika.
And God will bless you, and someday you will hold it.
Lakini ni vitu vyenye thamani.
They are valuable goods.
Ni mali hizi.
These are riches.
Watu hawa walitoa kwa ajili ya Bwana
They offered it for the Lord
kwa mioyo mikunjufu.
They offered heartfully.
Wewe umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What did you offer for the Lord?
Kuna wakati huwa namuuliza, najiuliza, mimi kweli nimetoa nini kwa ajili ya Bwana?
There are times which I even ask myself, what have I offered for the Lord?
Mimi nimemtolea nini Bwana
What have I offered to the Lord?
mpaka niweze kutamba mbele za watu kwamba nimetoa kwa ajili ya Bwana?
That I may be able to brag myself before people that I have offered for the Lord.
Huwa najiuliza hilo swali, lakini bado naendelea kujifunza namna ya kumtolea Bwana.
I normally ask myself that question, but I keep on learning to offer to the Lord.
Katika hali zote yawezekana sina fedha, lakini nijitoe kwa ajili ya Bwana.
We ought to offer for the Lord.
Niwarudishe kidogo kwa ushuhuda mfupi.
Let me take you back a little into a little testimony.
Huwa kuna kitu najifunza katika ushuhuda huu.
There is a lesson which I learned from this testimony.
Kila mmoja aangalie chini alipokanyaga.
Everyone just look down where you are stepping on.
Unaweza ukaangalia chini pale ulipokanyaga.
You can just look down where you are stepping on.
Mtazamaji, wewe unaweza kunitazama mimi pale nilipokanyaga,
Dear viewer, you can just look at me where I am standing and just imagine that you were standing there.
ukaashumu ni pale wewe uliposimama. Umeona nini?
What did you see?
Ilikuwa ni mwaka wa 2021
It was year 2021,
kama sio 22.
if not 2022.
Vichwa hivi huwa vinasahau.
We tend to forget.
Lakini maana ya ushuhuda huu sitaweza kusahau,
But the definition of that testimony I will never forget.
lakini huwa naendelea kujifunza kupitia ushuhuda huu.
But I'm always learning through this testimony.
Kipindi jengo hili limeanza kujengwa vizuri
When this building began to be built,
na jitihada za watu na washiriki mlivyojitahidi,
and the efforts of church members as they were effortlessly doing it
kwa namna ya pekee,
in a special way,
mlitoa fedha zenu,
you offered your money, you offered your time for this building.
mlitoa muda wenu kwa ajili ya hili. Nikitoa ushuhuda huu simaanishi ya kwamba hakuna kazi mliofanya kwa sehemu yenu,
When I bring this testimony, I don't mean that you did not do anything for this.
lakini nasema tu kuna kitu fulani nataka tujifunze katika ushuhuda huu.
But I just want us to learn something from this testimony.
Siku moja jengo hili likiwa linajengwa
One day while this building was in building, in process,
na kulikuwa kunawekwa floor hiyo ambayo tumekaa kwayo sasa hivi,
and they were laying this floor where we are seated on,
hii ambayo tumeikanyaga sisi hapa jioni ya leo, na tulikuwa tunaabudia hapa juu hapa kwenye stage hii.
here where we are stepping on, and we were worshiping up here on the stage.
Ni ushuhuda ya kwamba siku moja
It was a testimony that someday,
wakiwa wanamimina zege kwenye jengo hili
while they were laying the concretes here
kwa ajili ya kufunika sehemu hiyo ya kwanza ya chini.
to cover the foundation of this building,
Siku hiyo walio mafundi waliokuwa wakimalizia kufunika ili hii floor hapa,
as the builders were finishing this part here of the floor,
nilifanikiwa kuwepo katika mida hiyo ya mchana kwenda jioni,
I managed to be here in that evening.
nikiwa naona mafundi wakikimbizana,
I was seeing the builders, how they were fighting here and there.
lakini nilikuwa na ndugu Elias Majogoro,
But I was with Elder Elias Majogoro.
alikuwa ni mzee wa kanisa kipindi hicho.
He was then he was a church elder.
Binafsi mimi ni kaka yangu,
Personally, he's a brother.
lakini tulikuwa naye hapa tukizunguka zunguka hapa na mafundi wakiendelea na kazi zao.
But we were with him roaming here and there, and the builders were continuing with their works.
Na kipindi wamemaliza ujenzi wote,
And when they were finishing the whole construction,
yeye alikuwa ametoka kidogo na mimi nilikuwepo hapa bado.
he just left a little and I was remaining here.
Lakini baadaye kidogo jioni mida ya saa 12 hivi saa 1 hivi alifika
And a little later, he arrived here back
kuangalia maendeleo ya kile ambacho kimefanyika.
just to see the progress of what was done.
Basi nilikuwepo kipindi hicho nazunguka zunguka.
I was here roaming here and there.
Na pia ndo hivyo kipindi hicho na ndoa ilikuwa bado ni changa changa.
And right then, even My marriage was still.
Kwa hiyo nilikuwa na nani nasema ngoja niende nyumbani nikawaone, nikaione familia.
So I said, let me go home and try and see the family.
Na yeye alikuwa ndo anaingia.
And the elder was entering.
Amekaa muda kidogo, tumekaa tukazungumza zungumza kidogo, baadaye mimi nikaondoka.
So we talked a little, and after a little time I left.
Lakini kipindi nimeondoka sikumwambia nimetoka.
And when I left, I did not inform him.
Niliondoka tu nikaelekea huko. Kwa hiyo hapa kanisani hakukuwa na mshiriki mwingine wa kanisa aliyesalia,
I just left. So here at this church, there were no anyone who was remaining here,
isipokuwa yeye ndiye aliyebaki pamoja na mafundi.
except himself with the constructors.
Walikuwa ni watu kama zaidi ya 20 hivi
There were over 20 people.
wamekaa hapa.
They were seated here.
Sasa kulikuwa na malipo, walihitaji kupata malipo yao.
And then there were certain payments which they wanted.
Kulikuwa na kiasi kidogo tu cha fedha kilikuwa kimepelea kwenye yale malipo waliopewa.
Just a little amount that was remaining from the money that they were given.
Basi akawaambia, mimi sasa nahitaji hii fedha iliyosalia
And so I told them that I think the remaining amount,
sina hapa sasa hivi, lakini nikienda nyumbani naweza nikaipata nikawapatia.
I don't have right here, but if I go home and be back, I can give you.
Hawakuweza kuelewa.
They could not understand that.
Hawakuelewa ya kwamba huyu mtu anamaanisha kile anachokizungumza.
They did not understand that he meant what he was saying.
Waliona suluhisho ni moja tu.
They thought that there was only one solution.
Kwa sababu tumefanya kazi mpaka jioni
Because we have labored up to the late hours and we are tired.
na tumechoka, na huyu mtu ni kama anatudanganya
And this guy is like lying
kwamba hana hela ya kutupatia.
that he does not have money to give us.
Wakasema sasa suluhisho ni kumuua.
So they said the solution is to kill him.
Wakaichukua kamba yao, walikuwa na kamba.
And so they took the rope. They had a rope.
Ile kamba ile iliyokuwa inapandisha zile nani zao, wanajua namna walivyokuwa wakizitumia.
The rope with which they were lifting the materials.
Wakaifunga ile kamba shingoni,
They tied that rope on his neck.
wakavuta wengine huku wengine huku.
And they pulled some this side, some this side.
Wewe umetoa nini?
What have you offered?
Nilikuwa na tafakari mazingira yale, nikasema ya kwamba,
I was trying to contemplate on that kind of environment and asked myself,
nikajiuliza swali, nilikuwa najiuliza swali, kwa nini niliondoka?
and I asked myself, why did I leave?
Kwa nini niliondoka?
Why did I leave?
Lakini nikasema mimi sijui.
But I said, I do not know.
Sijui ni kwa nini Mungu alifanya hivyo.
I don't know why the Lord did it that way.
Hakuna hata mshiriki yeyote anayeweza kutazama aseme ngoja tujitetee.
There is no any church member who is there to say, well, let's handle this.
Upo katikati ya mataifa,
You are amidst the Gentiles.
mmoja akivuta kamba huku na mwingine akivuta kamba huku.
Someone pulling the rope from this side and the other one on the other side.
Ipate picha mzee Malongoza.
Just take that picture, Elder Malongoza.
Wewe unafanya nini ukiwa katika mikono ya watu wa namna hiyo?
What do you do when you are entangled by these people?
Akiwa katika jitihada za kuivuta kamba ile,
When he was struggling to pull that rope,
wanaume na wanawake wakiwa wanavuta upande huu na huu
men and women pulling from either side
ili waondoe uhai wake kabisa,
in order that they can kill him,
na wengine wakipiga ngumi kwa namna walivyokuwa wakiweza kujua.
and some beating him with their fist,
Mungu hawezi kumwacha mja wake.
God will never forsake his own.
Wakatokea tu watu wawili ambao sio washiriki wa kanisa,
Then there appeared two people who were not church members.
na walikuja wakawa dhamana kwa namna ile.
And so they came and they were assured in that matter.
Kwa kelele zao, jamani, huyu mtu msimuue.
By their voices that do not kill this person.
Kuna wakati fulani unafikiri kanisa linaweza likakuokoa,
There are times when you think the church will save you,
Bwana atakuokoa.
the Lord will rescue you.
Kuna wakati fulani unaweza kufikiri mkeo atakuokoa,
Sometimes you think your wife may rescue you, the Lord will rescue you.
Bwana atakuokoa. Kuna wakati fulani unaweza ukafikiri ya kwamba labda ni wafanyakazi wangu wataniokoa,
Sometimes you think that my workers will serve me.
Bwana atakuokoa.
It's the Lord who will rescue you.
Kuna wakati fulani unaweza ukasema ya kwamba labda jirani anaweza kuniokoa.
Sometimes you can say a neighbor will rescue me.
Bwana atakuokoa.
The Lord will rescue you.
Faida yake tu ni moja ya kwamba ukiwekeza kwake
The advantage is singled that if you invest in the Lord, He will never forsake you.
hawezi kukuacha. Basi katika jitihada zile na wale watu walivyotokea, basi wakasaidia kwa namna ilivyowezekana, ile kamba ikatoka.
So those people who appeared, they assisted and the rope was removed from him.
Sihitaji kuendeleza kujua ya kwamba
I don't want to proceed
namna gani walikimbia kutoka kwenye eneo la tukio,
that how they ran away from the place.
lakini mtu huyu alibaki salama
But this man remained safely.
na Mungu alisimama upande wake kwa wakati ule,
And God stood by his side during that time.
akabaki salama mpaka leo. Huwa nikimtazama
And he remained safely even today when I look upon him.
najifunza kitu fulani ya kwamba bado nina kitu cha kumtolea Bwana,
I learned something that I still have something to offer to the Lord.
kwamba ukitoa vyote kwa ajili ya Bwana,
That if you offer everything for the Lord,
Bwana atakupatia vyote katika maisha yako.
the Lord will give you everything in your life.
Tukimtolea Bwana kwa namna ya pekee,
If you offer to the Lord in a special way,
Bwana atatutetea.
the Lord will defend you.
Kuna wakati fulani dunia inaweza ikakimbia yote,
There are times when the whole world may run away,
lakini Bwana akiwa upande wako atakutetea.
but with the Lord by your side, He will defend you.
Nilisema nishirikiane nanyi kanisa
I wanted to share with you this,
kuwapatia tu angalau hicho kidogo kwa namna Bwana anavyookoa watu wake
to give you just a little, a glimpse of how the Lord can save His people, His own,
walioamua kuwekeza kwa ajili ya Bwana.
who have decided to invest for the Lord.
Simaanishi ya kwamba yeye anaweza kuwa special kiasi hicho.
I don't mean that He will be so special.
Ninakumbusha kwa maana ya kanisa ya kwamba ni nini umemtolea Bwana.
I am just reminding the church that what have you offered for the Lord?
Hata nyinyi watoto mliokaa mahali hapa, umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
Even you children who are seated here, what have you offered for the Lord?
Ni nini unachoonyesha watoto wenzako unapokuwa katikati yao?
What are you showing your fellow children when you are amidst them?
Je, ni kwa ajili ya Bwana?
Is it for the Lord?
Watu tumesukwasukwa, tumesongwa na mambo mengi.
We have been pressed by many matters,
Kila mmoja anasema ya kwamba mimi ninazo kazi nyingi,
and everyone says that I have a lot of works to do.
siwezi nikitoa tu hiki nitaishiwa.
If I offer this, I will remain with nothing.
Mwingine anasema unajua ninayo biashara yangu,
Someone says, you know, I run a business,
lakini sasa nikiacha niende kwa ajili ya kazi ya Bwana,
but if I leave that business to go for the work of the Lord, who will do this work?
nani ataifanya hii? Bwana ataifanya kazi yako.
The Lord will do your work.
Toa kwa ajili yake na yeye atakubariki kwa namna usiyoweza kueleza.
Offer for Him and He will bless you in a way that you cannot fathom.
Na tunapotoa, tunapoweka ushirika pamoja na yeye,
And as we offer and are related with Him, He enters in us
yeye anakuwa ndani yetu na anatusaidia katika hali zote.
and He helps us in every manner.
Misingi ya sisi kubarikiwa
The foundations for us to be blessed
ni sisi kujiweka ndani ya Kristo,
is for us to place ourselves in Christ, to place ourselves in the Lord, to give the Lord the first place in our life,
kujiweka ndani ya Bwana, kumpa Bwana nafasi ya kwanza. Yeye mengine atafanya nini? Atatuzidishia.
and the rest He will add unto us.
Labda nimalizie kidogo katika kitabu cha Mathayo, Yohana 15.
May I finish a little in the book of John chapter 15.
Yohana 15
John chapter 15
ile fungu la 5.
and verse 5.
Sasa nikasoma tu pale kidogo, kwa nianzie fungu la 4.
Let me start with verse 4.
Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Abide in me and I in you.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
As the branch bear no fruit
lisipokaa ndani ya mzabibu,
except it abides in the vine,
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu,
nor can you
Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Nor can you except ye abide in me.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
I am the vine, you are the branches.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana,
He that abides in me, and I in him, the same brings forth much.
maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
For without me you can do nothing.
Mtu asipokaa ndani yangu
If a man abide not in me,
hutupwa nje kama tawi
he is cast out forth as a branch, and he is withered.
na kuyeyuka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni.
And the men gather and throw them into the fire.
Nanyi mkikaa ndani yangu,
If you abide in me,
anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtafanya nini?
and my words in you, ask what you will, and it shall be
Nanyi mtatendewa.
done to you.
Kuna wakati fulani tunataka,
There are times that we want.
lakini tukitazama hivi unasema hivi, kweli nikimwomba Mungu atanisikia kweli?
But sometimes you just think that if I pray, will God really hear me?
Kwa sababu maisha yako hujayawekeza kwa Mungu.
Because you have not invested your life in the Lord.
Umekuwa mbinafsi kiasi kwamba hata ukimsogelea Mungu unaona aibu.
You have been so selfish that you cannot go near the Lord.
Lakini anasema wale walioko ndani yake
But he said, those that are in me and I in them, if they ask anything, they shall receive.
na yeye akiwa ndani yao, wakiomba lolote wanapewa. Sijui
I don't know
Mzee Majogoro alipokuwa kwenye ile kamba alikuwa anamuomba Mungu nini?
what Elder Majogoro was praying the Lord while entangled in that rope.
Lakini Mungu alitenda.
But the Lord did it.
Ninakuita mshiriki wa kanisa jioni ya leo.
I call you church member this evening.
Umetoa nini kwa ajili ya Bwana?
What have you offered for the Lord?
Kwamba hata ukiomba lolote Mungu atakupatia.
In that if you ask for anything, God will give you.
Ninao wajibu mkubwa wa kufanya kama mshiriki, kutoa kwa ajili ya Bwana.
You have a work to do as a member to offer for the Lord.
Ni wito wangu jioni ya leo
It's my prayer this evening
ya kwamba kila mmoja afikirie nini cha kumtolea Bwana,
that every one of us think, what should you render for the Lord?
na Bwana atambariki.
And the Lord will bless that one.
Na ataomba chochote kutoka kwa Bwana
And will ask anything of the Lord, and the Lord will give him.
na Bwana atampatia. Yawezekana ni mali,
Probably it is wealth, maybe basic needs.
yawezekana ni mahitaji ya msingi, Bwana atakupatia.
The Lord will grant you.
Ni wangapi jioni ya leo wanasema ya kwamba tumeamua kumtolea Bwana vyote tulivyo navyo?
How many this evening are saying that we have decided to render all that we have to the Lord?
Ni na waweze kusimama pamoja na mimi.
You may arise with me.
Wangapi wanasema nimeamua kumtolea Bwana vile nilivyo navyo?
How many are saying, I have decided to render unto the Lord all that I have?
Bwana atakupatia kile utakachohitaji.
The Lord will give you what you want.
Unaweza kusimama pamoja na mimi jioni ya leo.
May you stand with me this evening
Tunapomaliza masomo haya ya uwakili,
as we conclude this lesson about stewardship.
tujitahidi kumtolea Bwana vile tulivyo navyo.
Let's offer to the Lord what we have.
Toa zaka, usisubiri mzee wa kanisa aje azungumze na wewe.
Your tithes, do not wait for the church elder to come and speak to you.
Toa sadaka, usisubiri mzee wa kanisa aje akutafute.
Do not wait for the church elder to offer.
Usisubiri mchungaji aje akutolee shukurani.
Do not wait for a church pastor to come and inform, offer for the Lord.
Toa kwa ajili ya Bwana. Bwana atakubariki.
The Lord will bless you.
Toa muda wako kwa ajili ya Bwana
Give your time for the Lord, and the Lord will bless you.
na Bwana atakubariki. Mungu wa mbinguni, jioni ya leo
God in heaven this evening,
wana na binti zako wamesimama
your sons and daughters are standing on their feet.
wakikuomba kwa namna ya pekee uwapatie moyo wa kutoa,
And they implore you in a special way that you give them a heart of offerings.
na leo wameamua kukutolea vyote kwa ajili yako.
And today they have decided to render all that they have for you.
Nawe Mungu usiwapungukie katika vyote watakavyokuomba.
And you, God, do not forbid them anything that they will ask of you.
Tunaomba tukiamini ya kwamba haya yote tumepokea
We pray believing that we have received all these
na kwamba utalainisha mioyo yetu ikutolee wewe.
and that you will soften our hearts that you should be offering heart.
Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
We pray believing in the name of Jesus Christ. Amen.